Maandamano, haujanielewa, haujanielewa sana. Nimesema hivi, hatutaki kuwa watu wa kuitisha wito wa maandamano. Tunataka kufanya maandamano. Napomaanisha kufanya ni kwamba unapotaka kufanya it means una uhakika kwamba nafanya. Inakuja mwezi 29 tunataka tufanye maandamano. Kwa tunafanyaje maandamano? Lazima tuwe na watu kazi. Watu kazi wako wapi? Huko huko ulipo. Yaani hautakiwi wewe ukutane na PFD, wala hatutakiwi kuonana, wala hutakiwi kunijua. Lakini tutapita na mfumo wa cell structure, na kama ninavyoelezea kila siku hapa tutabaki tunaongea hivi, lakini strategies, hakuna strategies hata moja ambayo tutaiongea huku kwenye hizi live. Ndio maana nasema ni lazima live za Nondo ziendelee kuwepo. Wazee wa Nondo endelee kupiga nondo, kupiga nondo, huku wengine ambao wenye mioyo ya kiujasiri tunaendelea na strategies. Hizi strategies hatutokuja kuziongelea kwenye hizi live hata siku moja, kwa sababu tunajua wakina Mafwele, form 4 failure, wapuuzi wamejaa sana hapa, walivyokuwa ni vichwa empty, yani ni mambumbumbu. Ni mambumbumbu, ndio maana wamejaa hapo wanatusikiliza tu. Sasa tumeshawajua, ndio maana hatuwezi tena kuongea strategies zetu zozote kwenye hizi public. Kwa haya tunayoyaongea hapa, wajue tumeruhusu na tunataka tu yatembee. Lakini yale ambayo ni muhimu zaidi hatuto yaongelea hapa tena. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawakaribisha mmoja baada ya mwingine, tutaanza kuongea na tukimaliza Sister Jeje hapo ataendelea na mbinu zake. Hizi mbinu anazoziongea unapokuwa unazisikiliza wewe, yani wewe angalia mbinu ambazo unaweza ukaifanya wewe mwenyewe. Hivi unajua, let's say labda tunasema jamani, Mheshimiwa Polepole kama mnakumbuka aliwaga kutuambia kuhusu mitungi ya gesi. Hizi gesi zinaitwa Taifa Gesi. Alituambia hii Taifa Gesi anaimiliki ni mnywa damu Rostam Aziz, sijui Rostam Aziz. Akasema msinunue hiyo mitungi ya Taifa Gesi. Yaani wewe hata kama ukijiona ni wewe peke yako, ule mwako unavyosema mimi sinunui mitungi ya Taifa Gesi. Yaani hata kama sio watu wote, fanya wewe mwenyewe. Mheshimiwa Polepole alituambia kuhusu mitungi ya Taifa Gesi. Akasema acheni, mimi siwezi kutumia huo mtungi. Hiyo ndio ile kuboycott tunayosema. Sasa sisi wenyewe tunakuwa hatuko tayari kwenye vitu vidogo vidogo kama hivyo. Unaona? Basi ndugu zangu, baada ya kuongea vitu vichache, nitakukaribisha hapo babu. Uno names ni Machozi, wakabadilisha jina. Yeye ni mtu wetu wa kurekodi. Huwa kwa babu, nitakukaribisha hapo. Baada ya babu utakuja kwa Mwana.
PFD, samahani, samahani, mi Kigali nimeunga bando langu la 2,000 sasa hivi. Leo wifi imeisha, sina hela ya kulipia kwa leo. Naomba niongee bando langu la 2,000 afu nishuke. Si mnajua bando linavyopeperuka kwenye wifi.
Endelea, endelea basi, endelea.
Leo wifi sina,
Okay, karibu, karibu.
Endelea.
naomba
Babu amekuruhusu, karibu. Karibu.
samahani. Kigali Bongo, Kigali Bongo yatatimia 29 ndo mimi nafikiri kuna wengine wanaweza wasinielewe. Samahani. Nataka kusema kitu kimoja tumesema kwenye kuboycott. No, twende labda niende kwenye hiki kilichotokea kwa leo, alafu nitarudi kwenye kuboycott kwamba kususia vitu kususia vitu. Twende kwa leo jamani, kwa leo tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa hiki kidogo, japo kwa sababu CCM wana mbinu nyingi, wana mbinu nyingi, lakini tushukuru kwa hichi kidogo wametufanya tumevuna wale watu waliokuwa wanatudharau sisi tunaopanda hapa kuongelea haki, kusema ukweli kwamba jamani, Watanganyika wote tusimame kutetea taifa hili. Tunamshukuru Mheshimiwa Nchimbi ametusaidia wale waliokuwa mioyo yao ina yani mguu ndani mguu nje, wameingia kati. Tunamshukuru kwa hilo, tunamshukuru kwa hilo, katuaminisha kwamba sisi hatupo hapa kwa sababu tunaongea kama kelele. UVCCM wanaona sisi tunaongea kama kelele, kumbe sio kelele, sio kelele. Sasa kelele hizi Nchimbi leo kaonyesha kwamba wale wanaopiga kelele TikTok, Instagram, sijui sehemu yoyote nini X, sio kelele.
Wanamaanisha. Kwa hiyo tunamshukuru kweli, katuvunia watu. Haijalishi CCM wanakuwaga na mission sana. Kwa hiyo twende nao na sisi kwa akili. CCM wanakuwaga na mission kubwa sana. Kwa hiyo na sisi tupo hapa, na sisi tuwe na akili kubwa kama wao, twende nao jinsi wanavyotaka na sisi tunataka. Tusikubali kwamba wao wamekuja na misheni yao, wametuaminisha moja mbili tatu, lakini na sisi tusimame sehemu tuwasikilizie. Unaona, kuviziana kama nguchiro, yaani nguchiro haogopi chochote. Nguchiro, nyoka, nani, fisi. Sasa sisi tubaki kwenye engo yetu, kwenye engo yetu, kwamba sisi tunakusikilizia wewe. Je, wewe ulivyokuja ndivyo tunavyotaka sisi? Ndivyo tunavyotaka sisi? Sasa tunakuangalia kwa akili kubwa zaidi. Jamani Watanganyika, tusipende kuamini vitu vikija tukavisikiliza tukavidaka, tushavuka huko. Unapotuletea vitu vyenu, sisi tunakaa tunavichakata kwa akili zetu, tunaviangalia. Je, wewe umejiuzuru na menisha au una mission? Tutakuchakata. Kama una mission, tutakuchakata kwenye safari yetu. Wewe utakuwa, tutakuchakata. Watanzania sio maboya tena. We njoo na mission, hiyo mission tutaichakata. Inatufaa? Haitufai? Tukiona haitufai, tutatembea na yule tunaona anatufaa. Anayetufaa siku zote yuko gerezani, yuko gerezani ndo anayetufaa, yuko ukimbizini ndo anayetufaa. Aliyesimamia haki akatekwa, akafungwa, akafanya chochote, akapigwa risasi 16 ndo anayetufaa, ndo tutayemwamini kwa sisi Watanganyika. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Mlivyo mnavyotaka na sisi ndo tunataka. Alafu Watanzania tuna akili zetu timamu. Yaani nyie tengenezeni, fanyeni mnavyofanya, fanyeni, yani tengenezeni, yani unajua nye mna intelijensia kubwa sana, mna intelijensia kubwa vibaya mno. Lakini sasa Watanganyika wa sasa hivi sio wale mnaowatengenezea intelijensia mnazotaka nyie. Watanganyika wa sasa hivi wanatafakari vitu, tunachambua, we ni mwenzetu au sio mwenzetu. Sometime how tunaweza tukamwamini Nchimbi, sometime how tunaweza tusimwamini. Sasa tuko 50-50. Sasa sisi tutakujaji sisi, we ni mwenzetu sio mwenzetu, tunasonga mbele. Sisi tunachoamini, ngoja niwaambie Watanganyika, tusimame tulichokianzisha, tusimame tulichokianzisha sisi. Sisi tunataka nini? Tunataka nini sisi Watanganyika? Tunataka nini kwenye nchi yetu? Sisi tunasonga mbele. Sisi tunasonga mbele. Haiwezekani mtu sisi nyie mtuamulie maisha yetu sisi. Sisi tunataka nini? Mtuamlie sisi, mtengeneze mambo yenu nyinyi ili muendelee kututawala. My dear friend CCM, mmechelewa, yaani mmechelewa. Mlichokuwa mnakiamini kwamba mtaendelea kututawala zaidi ya miaka 65 ishapita. Sasa hivi tuna akili zetu timamu, sisi tunasonga mbele. Mtu pekee tunayemwamini anaongea lugha yetu na sisi Mheshimiwa Tundu Lissu. So hajiuzuru nani? Naomba niwaambie Watanganyika, sisi tunachosema kwamba ajiuzuru nani, sio kwamba kwa ubaya. Sawa, Mheshimiwa Nchimbi anaweza akajiuzuru kwa maslahi mapana kwa ajili ya Tanganyika, lakini lazima tushang'atwa na nyoka. Nyoka kivipi? CCM ana tekniki ambazo wao wakitaka jambo lao watapita kuwaaminisha kwamba huyu mtu aliyetoka kwenye hii CCM yenu ndiyo mwenzenu. Kumbe kwa wakati huo sio mwenzetu, kwa sababu wao wameshaona kwa sasa hivi dalili ya kudondoka Imekuja mbele.
AU zote wanampelekea barua. Ukija ndani ya nchi kuna Gen Z tunampelekea moto, Chadema tunampelekea moto, Teki tunampelekea moto, na makundi mengi anampelekea moto. Hivyo wewe mama, huo moto kutoka duniani na ndani ya nchi wanakupelekea moto, utatawala vipi hii nchi? How? Kivipi yani? Unajua kwa nini hizo na SADC wote wanakupelekea moto? Hivi unajua ni kwa nini? Roho za watu hazipumziki kwa sababu wewe ni jeuri. Na umesema kabisa wale watu walikuwa na haki ya kuuawa. Sasa kama wana haki, ndio huu moto unaoendelea. Nchimbi ni jasusi. Nchimbi ni mtu mkubwa sana. Umewatoa kina Tulia wanakucheka. Hao wote katika utawala wako. Buteko ni Karungo yeye tu yupo yupo tu saizi. Naye alishushwa, alitolewa. Wako wengi wametolewa tolewa. Kwa nini? Niwaambieni kitu. Huyu mama amwamini kila mtu. Muda wote anahisi anauliwa, muda wote anahisi anasalitiwa. Watu wengi wanawatoatoa huko. Yaani hao wote ni makundi ambayo sasa yanapeleka moto nyuma. Yaani sisi wale ni timu yetu inatusaidia kupeleka moto. Nchimbi alisema nini? Nchimbi alisema hivi, vijana, ongezeni nguvu za kupigania katiba mpya. Ongezeni nguvu ya kupigania katiba mpya. Alikuwa anatutumia salamu. Kamaliza hapo, akawaambia kabla ya kesi ya Lissu, mwacheni Lissu asipatikane na hatia, kwani mtapungukiwa na nini? Mama amezidisha ujeuri. Amezidisha ujeuri. Huyu mama ni mjeuri kwa asili. Sasa basi, wito wangu kwenu, huu moto uendelee, moto uendelee kuwaka. Ni jukumu la kila mtu, kamata taski mapema. Jana niliwaambia mwanaharakati ni mtu wa vitendo. Umeona kitu kwa mwanaharakati mwenzio, kichukue, posti, posti. Nimeshawaambia hivi, tunatakiwa tufanye vita vya kimtandao, cyber attack. Ni jukumu la kila mtu kwa sasa hivi kuchukua laini yake. Tumia mtandao wa kijamii kupeleka moto zaidi. Nimefurahishwa na peji ya Samia leo ameweka hivi eti anawaombea, sio anawashukuru wa Tanzania, sio kufanyaje, mpaka amefungia comment kwenye peji ya Ikulu. Watu wanaandika na hili mama linaomba na hili mama kafunga comment. That is a cyber attack. Tumefanya vizuri kule kwenye ile peji ya Ikulu mawasiliano. Katika peji yake kafunga comment kwa sababu tumefanya masomo ya cyber attack. Kwa hiyo tuendelee kupeleka moto mkubwa sana katika mambo haya. Tutengeneze kila aina ya vitu kwa ajili ya huyu mama, tuendelee kumshambulia katika mitandao ya kijamii. Mnajua faida ya kushambulia? Tuna activate movement yetu kuelekea Mo 29, the second Mo 29. Sisi tuna nguvu kimwili, wenzetu wako kiroho na wenyewe wanapambana kama mnayoona haya, ni kiroho wanapambana, hawajapumzika. Kwa nini sisi tupumzike? Sisi kimwili tujiandae na tujiweke tayari na tuendelee kupeleka mashambulizi kwa nguvu zote katika mitandao ya kijamii, jamii ijue kwamba bado tunapeleka moto duniani. Leo vyombo vyote vya habari ni makamu wa rais wa Tanzania na kuanza kujadili, unahisi ni nini? Na tayari wamekaa wanajadili mambo mengi. Huko kote ni kusaidiwa, tumekwenda viral. Leo hii ninavyowaambia kuna barua tayari. Huyu mama anaweza akakimbia nchi wakati wowote.
Jeje. Jeje.
Wakati wowote mambo ni mabaya kwa upande wao. Yes.
Nasikia yeye. Unajua bado una muda baadaye wa kuendeleza na nikuwa usimalize energy, kwa sababu tunakutegemea tena baadaye.
Haya twende.
Ya, kwa hiyo jamani, tunafungua live yetu kama kawaida. Najua leo tuna furaha sana. Unajua mwenyewe leo nilikuwa na furaha sana mpaka ikapitiliza. Nikawa najiuliza ni sijui nifungue live au nipige nondo, niingie kwenye live nipige nondo. Sasa mimi kama kawaida, ndugu zangu, ni hapa waga sio sipigagi nondo. Hapa tunaelekezana mikakati, strategies like that, action, trust, na live yangu imebezi hapo kwenye hivyo vitu viwili, kwa sababu tunapoona matukio kama haya yanaendelea tunasherekea, lakini vile vile tusisahau kupeana tahadhari, kwa sababu nakumbuka kama nafikiri yote mnakumbuka, kuna live ilikuwa ni live ya nani nimesahau, ni kama wiki mbili almost zimepita. Ya kuna live nafikiri Machozi alirekodi ile. Kuna jamaa sijui alikuwa anaitwa nani, aliongea kitu kama hicho kwamba Nchimbi za ndani hizo aliziongea, nafikiri wengi mnakumbuka, ni kama almost mtukazi almost kama wiki mbili zimepita, aliongea kitu kama hicho, akasema kwamba Nchimbi ataenda kuonana na Kikwete, then watazungumza, afu baada hapo Nchimbi atajiuzuru. Sijui ndo atatengeneza chama chake, sijui kama ndo hivyo, kama ndo inavyoelekea hivyo, sijui. Kwa hiyo tumevona huyu mzee kaja kujiuzuru. Ni sherehe kwetu of course, lakini Watanzania na majenzi kama kawaida sisi ni watu ambao tumesoma afu ni jobless. Yaani hiyo ndo sifa yetu, yaani tumesoma afu ni jobless, yaani hatuna kazi za maana kwa sababu ya serikali mbovu tulionayo. Kwa hiyo nafikiri kizazi chetu sio kama kile cha kina baba zetu ambao walikuwa wanapita na hizi mbinu za CCM katika kutupoteza. Kwa sisi tutafurahia tunapoona vitu kama hivyo, lakini tusitoke kwenye reli. Focus yetu iko pale pale. Focus yetu iko pale pale, ni lazima tuhakikishe CCM inatoka madarakani. Kwa hiyo lazima tu prove wrong. Wakati tunafurahi, tunashangilia, tunapiga wine, tunalewa kwa jinsi unajua wanapovurugana wenyewe kwa wenyewe, hata kama ni mbinu zao ambazo waga wanazitumia, sisi tunafurahi, lakini tunaonyesha kwamba sio wajinga. Msijue labda kama mtatuteki, mtatuchukua akili yetu, hapana. Kwa tunaendelea hapa hapa. Na pia leo nimepita pita Insta kidogo, nimeona kuna brother kaposti clip moja nimeipenda sana. Unajua bana, sasa hivi kweli Gen Z wanawasha moto. Yaani huku kimewaka, huku kimewaka. Kuna clip moja nimeiona, kuna jamaa fulani kachoma choma vitu huko, nafikiri mtaona, tusiziongee sana. Nimepita pita Insta kabla sijafungua live, nilivyoona nikasema safi. Hizo ndo zile taharuki tunazozunguka. Unakuta vijana mlioko ground huko, sisi wengine wakati tunakuja zikiwa zimebakia siku 3 siku 4 ndo tunaingia Tanzania. Hapa tuna maana nishaona kina Mafuele wengi wamesha join hapa. Tunarudi pale pale. Hawa ni vilaza, hawa ni vilaza, ni form 4 failure. Ili wapande vyeo lazima waue. Lakini kwa akili ni zero brain, ni empty, ndio maana wanapelekeshwa kama mazombi. Kwa tunawajua ni form 4 failure, akili hawana, education hawana, kichwani ni empty. Kama wakitaka kupandishwa vyeo lazima wanywe damu za watu. Kwa unakuja kuona kwamba ni wapumbavu sana, intelligence yao ni mbovu mbovu mbovu. Eti wanakuja kukamata raia kwa kuchatisha inbox. Kuna wapuuzi wengine, kuna siku moja wamenicheki eti hakuna mbili bila moja. Unajua jamaa, hawa jamaa ni wapuuzi sana, yani ni wapuuzi sana, ni wajinga sana. Eti hakuna mbili bila moja, hamna kukata tamaa. Wengine walivyo wajinga wanajiweka eti picha za wanawake, afu wanatufuata inbox. Nyie ni wapumbavu sana nyie form 4 failure. Hivi mnafikiri sisi ni wajinga kama nyie? Wenyewe wenzenu nchi zilizoendelea, ukisikia majasusi, ukisikia na nini na ni kweli. So wenyewe mnatumia njia hizo za kitoto kwa sababu akili hamna, kichwani mko empty, hamjui njia zozote za kiintelijensia za kudili na majambazi wauaji huko, mnakuja kudili na sisi raia ambao tunaipenda taifa letu. Nyote ni wapuuzi. Sasa ndugu zanguni, saizi ni saa 2, tumebakiza almost kama masaa 2.5 tutafunga live. Najua tuna vibe sana, tuna furaha sana. Mungu anakuwa anatukumbuka kama hivyo, na bado yanakuja mengi sana, yanakuja mengi sana zaidi ya huyu mjinga mwenzio. Huyu Nchimbi ni mjinga mwenzio. Sisi wala we don't care about them. Sisi tunadili hapa hapa na mambo yetu na mapambano yetu ya taifa letu. Yaani wenyewe wapigane huko, wauane, wapeane sumu, watajijua wenyewe, hatudili nao. Lakini vile vile nitaendelea kuwakumbusha ndugu zanguni, kama kuna Mtanzania ambaye atashindwa kusimama na Lissu, mimi nitamuona mtu wa ajabu sana. Lissu hajasimama na chama, Lissu amesimama na kila Mtanzania, kila mwananchi, kila raia, Lissu amesimama naye. Ndio maana unaona mpaka leo yuko kule. Angekuwa ni Mbowe saizi ameshatoka mapema, afu anakuja tena yeye waga anatokea Ikulu, anatokea Ikulu, akija pale unasikia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mama kaupiga mwingi. Lakini Mungu sio Asumani, tunazidi kuwaona wajinga kama hawa. Sasa ndugu zanguni, kama kawaida hapa ni Trust Strategies Action. Nafikiri mnazidi kuona mambo yanavyozidi kuwa matamu. Hawa wote mnaowaona wanatutegemea sisi raia. Watu ambao ni wagumu sana kuingia kwenye mikono ya vyombo vya usalama ni raia. Ndio maana unapoona raia wanaamua kusimama kidete, wanaamua kupigania taifa lao, Ni vigumu sana hawa watu kuzuiwa, na tukishaamua kwa wingi sio.